Mheshimiwa Antropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Tukubaliane kwamba swala la kujifungua haipasi kuwa kati ya kifo na kupona, lakini Tanzania inaonekana kuwa kati ya nchi tano, ni moja kati ya nchi tano chini ya jangwa la Sahara linaloongoza kwa vifo vya wajawazito, na vifo vingi vinasababishwa na magonjwa ya kuambukiza, infectious disease, ambayo yanapatikana wakati wa kujifungua, kwa maana ya kukosa maji na vitu vyenye usafi. Swali langu ni kwa nini hizi delivery kit zisitolewe bure kwa wajawazito wote ili kupunguza rate ya infectious disease wakati wanawake wanajifungua? Swali la pili ni kwa nini kusitengwe fungu maalum, yani kuwepo na ring fenced fund ambayo itakuwepo specific kwa ajili ya kununua na kuwapatia akina mama delivery kit ili kuweza kuokoa maisha ya akina mama wa Nyakatuntu, akina mama wa Nkwenda, akina mama wa Itera na maeneo mengine kote ambako akina mama wanajifungua wakati wanajifungua, wanakufa wanajifungua kwa kukosa hivi vifaa.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anatropia Lweikiza Theonest kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi yetu suala la kujifungua na kifo si mambo kwa sasa ambayo yako karibu kama anavyosema Mheshimiwa mbunge. Ikumbukwe mwaka 2016 kurudi nyuma, vifo vya wajawazito vilikuwa 556 kati ya vizazi hai 100,000. Leo tunaongea baada ya jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka kipaumbele cha ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, vifaa tiba na madawa, vifo vimepungua kutoka 556 mpaka 104 katika vizazi 100,000. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo kasi ya kupungua kwa vifo vya wajawazito ilivyo kubwa kutoka 556 katika vizazi 100,000 mpaka 104, na kazi inaendelea. Niwahakikishie Waheshimiwa wabunge kwamba kwa investment hii kubwa ya Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika vituo vya afya ambavyo tunasema hapa kila siku vinakwenda vifaa tiba watumishi, tuna uhakika Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zina vifo vichache sana, na kwa sasa kwa Afrika tu katika hatua nzuri sana kupunguza vifo vya wajawazito. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na ring fence. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba delivery kit zinazotolewa zinatolewa bure kwa wajawazito wote, kwa sababu wanazikuta kwenye zahanati, wanazikuta kwenye vituo vya afya na hospitali zetu. Lakini kwa sababu swala la kujifungua, na uhakika Mheshimiwa mbunge ashapata baraka kupata mtoto, linatokea wakati wowote. Anaweza yuko nyumbani, anaweza kaa yuko katika shughuli zake akahitaji kujifungua wakati wowote kabla hajafika kwenye vituo. Ndio maana tumetoa maelekezo ya kuwa na angalau akiba ya delivery kit kule nyumbani, ili likitokea lolote tusiweze kumpoteza mama mjamzito. Kwa hiyo si kwamba delivery kit zinauzwa, wote wanapata bure, lakini tumewapa emergency preparedness angalau wawe na kitu cha kuwasaidia in case wanahitaji kupata huduma hiyo, na fedha hizi zote ziko ring fenced. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mipango.
Mheshimiwa Spika, napenda tu kuongeza kidogo kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo tupo chini sana, tuna vifo vingi sana. Ukweli ni kwamba kwa takwimu ambazo tunazo, kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri, lengo la mpango wa miaka mitano ifikapo mwaka 2025 ilikuwa tuwe tumepunguza kufikia vifo 265, lakini tunazungumzia miaka miwili kabla tumeshapunguza vifo 104. Kwa hivyo tumekamilisha lengo kabla ya muda na imeifanya Tanzania kuwa katika nchi East Africa na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwamba ni nchi yenye vifo vichache vya wajawazito kuliko nchi zote katika ukanda huu. Kwa hivyo hii habari nitaka niweke vizuri, rekodi ikae vizuri kuliko ukisema kwamba nchi yetu ipo katika hali hiyo. Asante sana.
Umesikia Antropia? Umesikia Antropia? Acha ku Google ovyo ovyo bila kujua taarifa sahihi.